Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Narejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran, atupe uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, bali sio mwingine ni Simba, ni Simba mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. wenyu TALEMUWA BUZA. Leo hii hapa nimewaletea somo na nimewaletea funzo kwa wale ambao wanajiuliza kiwa na dude ya chuma ulete chumba chake chinakuwa kivipi. Ndio hii hapa chumba cha siri ambacho unafaa uweke chuma ulete. Unafaa kuwa mtu mcha Mungu la kwanza, huwe mtu ambao amependa kusaidia hawajiwezi na kusaidia maskini. Wanasema kwa saa ambazo unasaidia maskini ndio riziki zako zinazidi kuongezeka, ndio nguvu zako zinazidi kuongezeka. Baadhi ya watu wengi wameniuliza wakisema, Dr. TALEMUWA, chuma ulete ndio nini? Leo hii hapa nimeonyesha jinsi ambazo unaweza tengeneza chumba chako cha siri ya chuma ulete. Pale ya mbele tunaye Biblia, tunaye shanga, tunaye udii, tunaye mishumaa, kule tunaye ubani, kule ambao tuko na jiko ambao wa kuotesha ubani. Sasa usikurupuke, usiulize maswali mengi, useme oho, chuma ulete ni majini, oh, chuma ulete ni kwenda Freemason, oh, chuma ulete ni Illuminati. Chuma ulete ni kusafishwa nyota. Unasafishwa nyota na unarudishiwa nyota ya utajiri ili kuwe na mapato. Tunaondoa nuksi, mikosi, balaa ambazo zinakufuatia kwenye maisha. Zile vitu kama ni uchawi ambazo ziliwekewa tunaondoa. Alafu ndio unakuwa na chumba chako cha siri ambapo hipo na dude ya chuma ulete. Na utakuwa ukifika hapa kwenye chumba unapeleka maombi yako ya kawaida. Ukiwa Muislamu utasoma Korani, ukiwa Mkristo utasoma Biblia, na uombe Mungu muumba mbingu na nchi aliyekusaidia. Sio Mungu mwingine ambao unafikiria. Mungu muumba mbingu na nchi ndio utamuomba katika hii nyumba. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.